Toka kwenye kutazama dabi ya Kariakoo raundi ya pili na mmepoteza. Umepokeaje matokeo leo?
Matokeo huwezi kuyapokea vizuri, of course anafurahisha. Lakini ndo mpira, unajua mpira ni matokeo yake ndo hayo. Tukiwa tukubali msimu wa tatu pia tunapoteza kila kitu. Ni viongozi wajipange of course, sababu wajua mpira una hisia tofauti tofauti. Kuna mwingine unaweza kuona kama mimi unaongea na mimi vizuri, kuna mwingine sasa hivi kalazwa. Kwa hiyo ni mchezo wa hisia. So wajitahidi, of course usajili wanasemaga ni kamali. Basi safari wajitahidi kamali hii wawe makini zaidi kuleta wachezaji sahihi, kwa sababu kuna vitu ambavyo mashabiki wanaongea vinakuwa vina fact ambavyo vinafanyika na wanakuwa hawaelezi. Kwa mfano, unaweza kusema Simba zaidi ya misimu mitatu tulikuwa tuna shida ya namba 6, lakini mpaka leo hii hajasajiliwa namba 6, wanasajiliwa viungo ambao sio natural namba 6. Lakini msimu huu unamuondoa mtu kama Jean Baleke ambaye alifunga zaidi ya magoli 6, ambaye alikuwa ni top scorer wetu ndani ya dirisha dogo la usajili, pamoja na Moses Phiri. Unawaleta wachezaji ambao ni wapya, hawajazoea ligi, hawajazoea wachezaji, na mwisho wa siku unaona mpaka sasa hivi mwalimu Benchikha washambuliaji ambao wameletwa dirisha dogo hana imani nao, ndio maana wanaanzia benchi. So ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike maamuzi. Msimu wa tatu mfululizo tunapoteza kila kitu. Pinzani leo alikuwa top top kama kaida yake. Na top player wa Young Africa ambaye ni Pacome hakucheza leo. You understand? Unajiuliza kama Pacome leo angecheza ingekuwaje? Au unairudisha vice versa. Kwa mfano Simba leo Chama asingekuwepo ingekuwaje? So pongezi kwa Yanga, wamecheza mpira mzuri kama kaida yao, wanaonyesha ubora wao. Mpira uko wazi, ukiwa na uwezo na ubora utaonyeshwa. Tumecheza na mabeki ambao ni mabeki bora wa msimu. Ukiangalia backline ya Yanga iko vizuri mbele ya ushambuliaji ambao ni mbovu wa msimu huu, na ndio maana unaona kocha anaacha strikers wawili nje, anamcheza Saido kama false nine. Mtu anaweza akasema angeanzisha, lakini still hata kama wangeanzishwa hamna chochote kingefanyika kutokana tumecheza na timu ambayo iko bora. Yanga amedominate, na sio tu mechi yetu na sisi, mechi zote anazocheza ana dominate. Hiyo ni ubora alokuwa nao. Ana wachezaji ambao nje wakiingia watafanya mabadiliko ya maana, lakini sisi tuna wachezaji wale wale ambao misimu zaidi ya mitano tunao wale wale, alafu hawapati nafasi. Tumewasajili wachezaji kama kina Chasambi, kina nani. Nadhani nao wenyewe ni muda wao sasa kupewa nafasi kidogo tuone, kwa sababu huwezi kuwa unasajili lundo la wachezaji afu hawapati nafasi.
Sawa.
Umeona, umenielewa vizuri?
Lazima.
Lakini pia ndio hiyo kama muhimu namba 6 na washambuliaji. Pongezi kwa Yanga, wanastahili kombe lao hili. Sisi tu tumalize msimu, lakini mimi nadhani ningependa zaidi mwalimu sasa katika hizi mechi zilizobaki awatumie wachezaji ambao hawajawahi kuwatumia, hawajawahi kutumika.
Sawa. Sababu tuna hasira.
At least waonyeshe kitu, kwa sababu hakuna namna tunaweza tukaoverturn haya matokeo. So pongezi nyingi sana kwa Yanga.
Hey.
Wachezaji wamesajiliwa.
Bingwa hampo tena.
Kiuhalisia katika ligi yetu wapinzani wakubwa ni Simba na Yanga. Ukiwa umeweza kupoteza pointi 6 kwa mpinzani wako, uwezi ukategemea yeye.
Saba utapata ubingwa.
Simba tumepoteza mechi 3, Yanga 2, tukaja tukafungwa na Prison kama sikosei.
Kawaida.
Yanga akapoteza mechi moja tu na EF. You understand?
Kweli.
Alafu bado mpaka sasa hivi katika mechi hizi zilizobaki bado hatuna uhakika kama tutashinda zote. Kwa hiyo definitely Yanga ni bingwa, hiyo haina ubishi. Yaani tunasubiria tu kukamilisha. Lakini leo tungepata matokeo at least tungeweza kuonyesha
Na tuna imani, tunaomba marudio, tucheze mechi, tushinde mabao mengi.
unafuu wa nili. Lakini kwa kikosi hichi tulichokuwa nacho, hata Yanga tukiodiana nao tena kesho watatufunga tu vile vile kutokana na ubora waliokuwa nao wao. You understand? Ndio iko hivyo. Hata ukiangalia scenario ya mashindano ya CAF ambao Yanga wamecheza, kumbuka Yanga walikuwa na malengo ya kuvuka group stage. Wamevuka group stage na wamefika robo finali na wamecheza na Mamelodi Sundowns. Kumbuka Mamelodi Sundowns walikuwa na full squad, lakini Yanga alikosa key players wake kama mtu kama Pacome, Aucho. Niambie kwa mfano Simba angecheza na Ahli, alafu Chama hayupo, Mohamed Hussein hayupo, labda na Ngoma tumweke, tu Kibu Dennis hayupo, unahisi mechi ingekuwaje? Lakini unaona Yanga wamecheza yale mashindano kukosa key players wao, lakini bado wameperform, wameonyesha quality na uwezo. Leo hii Mazembe ka draw bila bila na Ahli Kongo. Simba msimu huu tumefungwa mechi zote mbili na Ahli.
Lakini kwa mazuri
Haijawahi kutokea. Mara nyingi Ahli hapa lazima tumfunge au tu draw naye, lakini katufunga back to back.
ni sawa kama Simba tumeifunga.
Umeona? Kwa hiyo ni quality tunaiongelea sisi. Umeona? Tafuta kikosi cha Yanga cha msimu wa mwaka 2020 2021. Kitafute cha kikosi cha Simba cha 2020 21. Utakuta kikosi cha Yanga hakuna hata mchezaji mmoja aliyebaki mpaka sasa hivi. Wote wameondoka, lakini Simba bado tunao wale wale. Of course kuna wengine wanaendelea kufanya kazi, lakini hao maingizo mapya yanayokuja bado hajaonyesha kama anastahili kwa ubora. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wana mapenzi mazuri na timu yetu. Sidhani kama wanafurahia sisi kufungwa, lakini wajitahidi kufanya maamuzi sahihi kwa sababu mpira ni mioyo ya watu.
Tunapenda Yanga. Ilikuwa kama
Of course hamna kitu kibaya kama watu wanaona watu wasafiri mikoani. Jiulize leo shabiki aliyetoka Mbeya kapanda basi anakuja huku anaodije? Ni mtihani shekhe. Kuna wengine tunaona wanabebwa, kwa wajitahidi basi wafanye vitu vilivyonyoka.
Nizamu, nizamu.
Yeah.
Bwana Kim Kando huyo, tunashukuru sana.
Pamoja sana.